Wanaharakati TV.
Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia, kuthamini na kutilia mkazo mkubwa masuala ya takwimu na kuruhusu mwaka huu Tanzania ifanye sensa kwa mujibu wa miongozo ya Umoja wa Mataifa. Hapa Waziri Mkuu anazungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari.
Ndugu wageni waalikwa, kwa nafasi ya kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia, kuthamini na kutilia mkazo mkubwa masuala ya takwimu, ikiwemo mwaka huu kufanya sensa kwa mujibu wa miongozo ya Umoja wa Mataifa. Kitendo cha Mheshimiwa Rais kuridhia kutekeleza sensa ya sita mwaka huu kinaonyesha uimara wa uongozi wetu unaofanywa na kiongozi wetu, na utekelezaji wa takwa hili ni faida sana kwa nchi yetu na ulimwengu kwa ujumla. Nirudie tena kutoa shukurani kwa sekta binafsi. Mbali ya wadau wa sekta binafsi waliochangia leo hapa, wapo ambao tayari wameshatoa michango yao na imeanza kutumika, ikiwemo vyombo vya habari. Leo hii Watanzania waliopata taarifa kwa mujibu wa taarifa ya kikao cha mwisho ilikuwa ni asilimia 98 ya Watanzania wanaojua kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 kuna sensa. Wamepataje? Vyombo vya habari vimefanya kazi kubwa sana. Napenda kutumia fursa pia kuwashukuru na kuwapongeza wadau wote ambao wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa kuitangaza sensa kupitia matumizi ya nembo ya sensa katika bidhaa na shughuli zenu ambazo pia mmeamua, usafirishaji wa vifaa, nguo mbalimbali zinazotumika kwenye maeneo mbalimbali na bidhaa kwa ujumla. Tumeshuhudia hili kwenye vyombo vya usafiri, bidhaa mbalimbali zimewekwa nembo ya sensa. Hiyo pia ni namna rahisi ya kufikisha ujumbe kwa Watanzania.
Wanaharakati TV.